Ndugu zangu watu wa Malindi na Kilifi, kwanza haya vijana, mimi kwanza nataka niseme asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Kilifi na Malindi na Pwani siku ya leo. Na leo mimi nimefika hapa kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya area hii. Hatua ya kwanza ni kwa sababu hii pwani kwa mambo ya stima imebaki nyuma siku nyingi, na ndio leo mimi nimefika hapa ili kuondoa ubaguzi wa pale nyuma. Hii mradi tunaanzisha hapa leo, ile ya last mile, tumepatia watu wa Kilifi County shilingi bilioni 2 kuunganisha manyumba ya wananchi katika sehemu tofauti tofauti, manyumba 20,000. Tutaongeza mambo ya stima ifike kwa manyumba ya wananchi wengi zaidi. Mimi naelewa, nimeambiwa na huyu mjumbe wetu Mama Amina na nimeambiwa na MCA wenu kwamba hapa Masongaleni, sijui Sabaki, hii makona kona hapa bado iko giza mingi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi ninasema Principal Secretary wa mambo ya kawi ama stima yuko hapa. Vile wananchi wa hapa wamesema, mahali ambapo kuna giza tuweke stima, tuweke mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Si mnajua mahali kuna giza shetani anakaa hapo? So tumekubaliana nyumba 20,000 mpya zinaunganishwa stima mwaka huu hapa Kilifi County. Mimi vile vile nimekuja kuanzisha hii substation kwa sababu hata wale wako na stima makwao, stima inapotea kwa sababu stima is not stable. Lakini kwa sababu sasa tumeweka hii substation hapa, mambo ya stima itakuwa steady na itakuwa sawa sawa. Na mbali na hii substation, mnanielewa? Mbali na hii substation, pia tunajenga transmission line ya kutoa stima kutoka Mariakani. Tunajenga substation pale Rabai, alafu tunajenga substation nyingine Bomani, na tunaweka transmission line ikuje mpaka ifike pale Kilifi, na itoke Kilifi ikuje Weru, na itoke Weru ifike mpaka hapa Malindi. Mnanielewa? Na tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 3 kutengeneza hiyo transmission line ambayo itatusaidia kuhakikisha ya kwamba mambo ya stima inafika hapa kwenu, na vile vile iwe ni stima ambayo inaweza kutumiwa na makampuni ambayo yanaendesha biashara sehemu hii, mahoteli na industrial facilities ambazo tuko nazo katika sehemu hii ya Kilifi. Ili kubadilisha Kilifi hii umeme, lazima tupange vile hawa vijana wa Kilifi watapata ajira. Na ajira inapatikana pale kwa mambo ya utalii. Muliniona juzi tukisema ya kwamba tunaongeza watalii wanaofika Kenya. Mwaka uliopita 2024, watalii waliongezeka kutoka milioni 2 mpaka milioni 2 na laki 4. Kwa mapenzi ya Mungu, tunataka mwaka huu wale watalii wanakuja Kenya wafike watalii milioni 3.5, tukielekea milioni 5 by 2027, 2028. Hawa watalii wanaokuja Kenya pia wanataka mahali pa kuishi. Tujenge hoteli, tuwe na wale ambao wanasaidia watalii, tuongeze vifaa ama tuongeze investment katika mambo ya mahoteli, na hiyo investment yote inahitaji umeme wa kutosha ili tuendeshe mahoteli na tuendeshe viwanda. Mnanielewa jameni? Ndio munaona tunapanga hivi.
Mbali na kufikisha stima kwa manyumba ya wananchi, vile vile tunataka kuhakikisha kwamba kuna stima ya kutosha viwanda, mahoteli na vifaa zingine ambazo ni kiteka ama vitega uchumi.